For them so that we can have equity and equality in the delivery of service.
Serikali imepiga hatua katika kuboresha mfumo wa afya, kuwekeza katika ufuatiliaji na utambuzi wa mapema, miundombinu ya afya, utafiti na uvumbuzi. Akizungumza jijini Nairobi katika mkutano wa kimataifa wa usalama wa afya wa kanda ya Afrika Mashariki wa mwaka 2025 utakaofanyika katika kaunti ya Kilifi Januari mwaka ujao, Daktari Hilary Limo ambaye amemwakilisha katibu mkuu wa afya ametoa wito wa ushirikiano zaidi wa wadau katika sekta mbalimbali kuleta mabadiliko katika juhudi za kupata afya na ustawi wa jamii na bara zima.
In creating a summit that is not only informative, but also action-oriented. Our aim is to build on the lessons learned and to be able to understand the dynamics. One of the most critical components of the summit is the development of the strategic partnerships, which is very important. The challenges we face in health security that cannot be underscored, and we need to be able to realign.
We play a critical role to keep the health system secure and resilient to such threats that we face. We saw this during the COVID pandemic here. We saw how every country that had both public and private sector working together actually protected its citizens in a very strong manner. I'm hoping we continue to do that because together we are stronger.
Idadi ya wanafunzi wanaohudhuria mafunzo ya ufundi na elimu kupitia vyuo vya TVET.